Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lilian Frank, natokea Ubungo.
Lilian Frank, unatoka Ubungo, tuambie.
Yes. Mtume, nimemaliza chuo mwaka 2019, lakini tangia nilipomaliza chuo matatizo yalianzia hapo.
Ndio.
Ghafla tu nilikuwa nikitafuta kazi sipati, au nikipata inadumu miezi mitatu nafukuzwa, au mimi mwenyewe naacha. Lakini nilikuwa nachangamka sana kutafuta kazi, wakasema huyu lazima tumweke chini.
Wakasema lazima tumweke chini.
Yes, nikapata ugonjwa wa kudondoka ghafla.
Unadondoka tu.
Nilikuwa nadondoka nakimbia hadi barabarani kama chizi bila nguo kabisa. Yes, lakini nikawa ninajiunganisha hapa, ninatumia maji na mafuta ya upako, ile hali ikawa inaisha taratibu. Lakini mtume, ile hali ilikuwa inasababisha nikishika pesa au nikishika kitu chochote cha thamani, ile hali inazidi kurudi. Lakini tangia mwaka jana mwezi wa 8 nilikuwa naendelea kujiunganisha hapa, sikukata tamaa, ile hali imeisha kabisa na sijadondoka na muda wa miezi 6 sasa.
Miezi 6 sasa.
Yes.
Pigia Yesu makofi. Alafu baada ya hapo
Baada ya hapo mwaka jana mtume nilipeleka maombi sehemu, maombi ya kazi, nilipeleka mwezi wa 7. Lakini baada ya wiki moja wiki mbili walinipigia simu wakaniambia, Lilian, tutakupigia simu kesho ili ulete vyeti vyako original uanze kazi haraka iwezekanavyo. Mtume hawakunipigia simu kuanzia pale. Nikawa nikiwapigia simu nikiwauliza mbona hamnipigii simu, wananiambia majibu hayaeleweki kabisa. Nikasema hapa itabidi tu niendelee kujiangamanisha huku kanisani. Nikawa nakuja kila siku, nikawa natumia mafuta na maji ya upako.
Ndiyo.
Lakini kuna ndugu yangu mmoja wa karibu akaniambia, sisi familia yetu ni kama tunalaana, hauwezi ukapata kazi kwenye hiyo sehemu ambayo umeomba. Wewe ukitaka hiyo sehemu uitwe uanze kazi, itabidi uende upande mwingine, na maanisha uende kwa mganga.
Kwenye maarifa ya waganga
Yes, mimi lakini nikasema hapana. Yaani kama niliweza kupona, basi hapa mwaka huu kabla si mwaka haujaisha lazima kieleweke.
lazima kieleweke.
Lazima kieleweke. Nina ndugu zangu wa karibu wengine, sio ndugu zangu lakini sasa hivi nawaita ndugu zangu, wakawa wananishauri tukawa tunakuja wote, wakawa wananishauri tukawa tunajiunganisha hapa.
Tuambie kilichotokea.
Usiku wa kuvuka na chako mtume, nilivyorudi nyumbani usiku ile tarehe 18 nimelala kitandani, kuna mdudu tu ghafla wakatokea. Sijui ni wale fukufuku kama wanatokea shambani, ni kama namna ile pale.
Huyo akatokea wapi?
Yes, kitandani.
Kitandani kwako?
Yes, na hapo ni baada ya operation Komboa Familia. Yes, walivotokea nikamwagia maji na mafuta hapo hapo. Hakuwa mmoja mtume, walikuwa ni zaidi ya mmoja. Hakuwa mmoja.
Walikuwa zaidi ya mmoja.
Yes, nikamwagia yes.
Wengine ndio hao. Wote kitandani.
Yeah, nikawatoa kwenye sakafu, nikamwagia mafuta, wakafa hapo hapo. Mtume, haikupita siku mbili nilikuwa nakuja kwenye ibada ya Jumatatu hapa, nikapigiwa simu kule kule nilipoomba kazi. Wananiambia, Lilian, eti unaweza ukawa na ile barua ya uliotuomba tangia mwezi wa 7 na viti vyako, maana tunatafuta viti vyako hatuvioni. Nikawaambia ndio ninavyo. Wakaniambia basi nitakupigia simu haraka iwezekanavyo ili unikutumia namna ya kuvituma. Nikamwambia sawa. Mtume, wiki ile ile nikapigiwa simu, na baada ya kupigiwa simu nimeanza kazi tarehe 3 mwezi mwaka huu, ina maana nina wiki 3.
Pigia Yesu makofi. Yesu yuko hapa. Yesu, Yesu yuko hapa. Yuko hapa Yesu. Yesu. Baba Yesu. Yesu. Yuko hapa Yesu. Amen. Sema ayaya. Pokea baraka ya kustawi na kufanikiwa zaidi. Mikono ya adui imeharibiwa. Amen.